Ni kitu kizuri katika ngumi. Kwa hiyo nasubiri tu. Umesema kwa maneno yako mwenyewe kwamba sio ngumi ni vita. Mimi naomba iwe ngumi zenye vita.
Yeah, ngumi zenye vita kwa sababu kwa mtazamaji nyumbani kumbukumbu zinaonyesha kwamba watu baada ya kupima uzito siku ya kwanza, unafahamu hii barabara inayotutenganisha hapa Manzese na upande wa pili ambao ni wa Mabibo.
Ndio. Ndio.
Mmoja yuko upande huu, mmoja yuko upande huu. Lakini sasa baada ya kupima uzito timu ya Mfaume Mfaume ikawa inarudi zake nyumbani inapita njia hii, na timu ya Habibu Pengo nayo ikapita mtaani pale pale. Unajua kilichotokea nini?
Sina uhakika lakini nielezee, unaweza si kuna ruksa ya kunielezea? Una ruksa ya kunielezea au ni jambo Ndio.
Sasa ngoja nikunong'oneze. Basi kilichotokea pale bwana, wakaombana mechi ya kirafiki wenyewe, Mfaume Mfaume na Habibu Pengo tayari wameshapigana kavukavu
Niambie. Wenyewe wa mashabiki pale pale pale.
mtaani huko, mechi ya kirafiki. Lakini nimekunong'oneza usiwaambie.
Sawa sawa sawa.
Yeah,
Kama ni hivyo sawa. Ungependa maoni yangu kuhusu hicho?
kabisa katika hiyo mechi ya kirafiki, katika vita hiyo ya kirafiki.
Kusema kweli nishawahi kuwaona mabondia wakubwa Lennox Lewis, Hasim Rahman wamekunjana kwenye studio, meza zikavunjwa, TV zikavunjwa. Muhammad Ali, Joe Frazier, David Haye, David Chisora.
It's all right.
Ni vitu vya kawaida. Lakini sijawahi kusikia kwamba wamekutana wakaombana mechi kavukavu kirafiki. Kwa hiyo inabidi sisi tuonekane kwa Tanzania tuko katika level ya juu kidogo.
Haya kwetu ni mbele kabisa. Watu wamepigana kavukavu bila gloves. Usiku wa vitasa tukimsubiri Habibu Pengo kuingia kwenye ulingo. Mfaume Mfaume tayari mapema kama vile alivyokuja katika mchezo unani. Nikukumbusha sasa moja ya vibweka vilivyojitokeza katika kupima uzito jana.
Ndio.
Habibu Pengo alikataa kupita katika mlango wowote. Alikuwa ameongozana na wakina dada kama 8 hivi na majamaa kibao. Hao wakina baba wote walikuwa wamevaa madela, wakina mama wakaruka ukuta. Kuruka ukuta. Unajua kama ile Simba na Yanga ile.
Ndio.
Basi akaruka. Sasa ndio huyo Pengo kama unavyoweza kumuona, yeye anakuambia ni man in blue. Taratibu.
Ni sawa. Mimi napenda sana, unajua tunapokuwa na hamasa ya aina hii, kusema kweli, mbwembwe kama hivyo tunavyoona ni kama umefuatilia mchezo wa boxing, si vitu vya ajabu sana, ni vitu ambavyo vinaongeza utamu, vitu ambavyo vinaongeza mazungumzo baada na kabla ya pambano. Kwa hivyo ni vitu vizuri. Mimi sina tatizo na mambo kama haya yanapotokea kwenye boxing. Ni mambo ya kawaida. Mimi kwangu ni heri tu kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo nafurahi sana tuna mbwembwe kama hizi na kama ulivyoniambia katika kupima uzito kina dada wamevaa nini, umesema ndio wakaruka na ukuta, wakaruka na ukuta.
Madera yale. Sijakosea, ni madera anaitwa Wakaruka.
Kwa hiyo ni vizuri. Kama hamna mtu ambaye aliumia ama kudhalilika, sio kitu kibaya.
Na Habibu akakwambia, babu aliniambia bwana kwamba pale kwenye mlango sio pazuri. Pitia ukutani kule hawaja kutime.
Ndio mambo yenyewe hayo. Kuna imani pia tofauti tofauti katika michezo na lakini mimi ninachosema bwana, hata uwe na mganga wa aina gani katika mchezo wa ngumi, kama hujajiandaa, kazi bure.
Ya, kabisa.
Pengine kwenye mpira kule.
Wapi? Kwenye mpira unajua huwa hawaongei mpaka wanapokuja kustaafu na wanakuja kukuambia bwana mechi fulani babu tulifanya kitu fulani. Lakini hao hawana matatizo. Watu wa ngumi wanakuambia tu kwamba wanangu hapa ngoma ilikuwa hivi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Habibu Pengo akienda kupambana na Mfaume Mfaume. Yeye anamuita dogo kwa sababu alikuwa ni nahodha wake na alikuwa anamfundisha pale, lakini hawajawahi kukutana. Lakini hasira zake kutokana na yale yaliyotokea katika kempi yake. Unakumbuka movie za Kichina zamani, unatoka afu unaenda zako kwenye Shaolin Temple. Unakula mazoezi pale, ukirudi unabomoa, ni mtaa mzima lazima uwapige mangumi.
Kweli kweli. Mi ningependa tu kutoa mifano ambayo ya mapambano makubwa zaidi ambao kulikuwa na upinzani wa aina hii. Nakumbuka Muhammad Ali pambano lake na Larry Holmes ambalo alipigwa raundi ya 10, alikuwa anaelekea kustaafu na miaka kama 36. Larry Holmes alikuwa ni kijana, na Larry Holmes alikuwa ndio anambebea Muhammad Ali gloves zile, yeye ndio anamfunga bandage katika gym, yeye ndio anamwoshea viatu, anamfungia kamba za viatu. Yeye ndio alikuwa sparring partner, kama unafahamu, watu nyumbani wanafahamu maana sparring partner ambaye unafanya naye mazoezi. Kwa hiyo alikuwa ni kama kijakazi hivi ka junior kake. Lakini Larry Holmes akajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Muhammad Ali, na Muhammad Ali alipostaafu akarudi tena kwenye ngumi mwaka 1980 kupigana na Larry Holmes ambaye alikuwa ndio bingwa baada ya kumpiga Ken Norton.
Ilikuwa ni kama dharau kwa Larry Holmes kwamba babu karudi anataka kunipiga mimi tena, babu shazeeka. Basi Larry Holmes raundi ya 10 pambano likasimamishwa kwa sababu Ali ilikuwa anaelekea sasa kupata madhara makubwa sana ulingoni. Na baada ya lile pambano Larry Holmes akaenda kwenye chumba cha kubadilisha cha Muhammad Ali akamuomba samahani sana, kwamba alikuwa analia kila anampiga Ali ngumi ambayo inamuumiza. Ali akamwambia usinitanie bwana. Ali alikuwa ni mtu wa utani, akamwambia kama ulikuwa unanionea huruma mbona ukanitandika kiasi hicho mbele za watu? Kwa hiyo upinzani wa aina hii mimi naupenda sana. Yaani dogo kaja katoka chini kaja juu anakutana na bingwa. Ni kitu kizuri, sio kibaya.
Yeah, na tumeweza kuyaeleza hayo kwa watu wanaoangalia. Sasa tumsikize MC anazungumza nini kabla ya mpambano huu wa Mfaume Mfaume na Habibu Pengo.
Mfaume, Blue Corner, Red Corner, Tanzania, Dar es Salaam, Habibu Pengo. DJ kamatia kabisa mziki, tunataka kuangalia mawe sasa. Rekebisha maiki, sauti itoke kubwa, watu wasikilize nini kinaendelea. Kamatia kabisa mziki. Huu ndio mpambano ambao tulikuwa tunausubiri wa raundi 10 na ubingwa Afrika Mashariki na Kati. Red Corner anaitwa Habibu Pengo, yupo kwenye ringi. Blue Corner anaitwa Mfaume Mfaume. Referee wa hii pambano ni Yasini Ostaz Abdalla, international referee, ndio referee wa hili pambano. Jaji namba 1 anaitwa Modest Rashidi. Jaji namba 2 Omar Yazidu. Jaji namba 3 anaitwa Kiokote. Hawa ndio majaji ambao watajaji hili pambano. Wapenzi wa Tanzania, wapenzi wa ngumi, hili pambano raundi 10 la ubingwa la kumaliza ubishi. Kwanza la kumaliza ubishi kati ya Habibu Pengo ambaye yuko kwenye kona nyekundu, ambaye amepigana mapambano 16, ameshinda mapambano 10, amepoteza moja, amedraw mapambano mawili. Huyu ndio Habibu Pengo ambaye yuko red corner. Blue corner anaitwa Mfaume Mfaume, red corner, blue corner anaitwa Mfaume Mfaume. Yupo na kocha wake anaitwa Rama Ja. Amepigana mapambano 15, ameshinda mapambano 13, amepoteza mapambano moja, amedraw moja. Huyu ndio Mfaume Mfaume. Mabibi na mabwana, kabla hatujaanza pambano, ningependa tupige wimbo wa taifa kwa ajili ya heshima ya hawa mabondia hapa leo. Naomba watu wote tusimame, tuliokuwa kwenye viti. Naomba watu wote tusimame. 1, 2, 3. Studio DJ, tunaomba wimbo wa taifa la Tanzania kwa heshima na taadhima.
Mungu ibariki Afrika, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto.
Haya,
Naam, Jimmy Kabwe, tumeweza kusikia wimbo wa taifa ukiimbwa pale na tusikie condition kidogo hapa akizitamka Ustadh Yasin Abdalla.
Nasomewa sheria. Huruhusiwi kumpiga mwenzako chini ya mkanda. Huruhusiwi kumpiga mwenzako kisogoni. Huruhusiwi kutumia kichwa au miguu. Huruhusiwi kuuma meno. Lugha zangu ni tatu tu. Stop, acha kupigana. Box, pigana. Break, kama umemkamata mwenzako, mwachie hatua moja, endelea kupigana. Na kutakieni mchezo mwema. Shake hands.
mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, raundi ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo.
Naam, tumeweza kusikia wimbo wa taifa ukiimbwa na Ustadh Yasin Abdalla, ingawa kidogo nimeona punch ilikuwa ni kavu.
Ni kitu kizuri kusikia wimbo wa taifa kabla ya pambano kubwa kama hili, ingawa kidogo ningeomba siku nyingine Ruby au Nandi wawe karibu kidogo pale, wajaribu kufanya ile backing vocals kidogo, kwa sababu sauti ya ustadhi kidogo ilikuwa imezidi uzito.
Ilikuwa kavu.
Ilikuwa kavu mno kidogo, lakini amejitahidi. Amepiga verse zote tatu sawa kabisa, raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza Habibu Pengo bukta blue, Mfaume Mfaume bukta nyeupe. Hii ni vita. Kwa hiyo hii ina uhakika hatufiki raundi 8. Hii ina uhakika hatufiki raundi 8 Jimmy.
Kwa kweli kama umesema hivyo, mimi yangu macho tu kujaribu kuangalia na tumepata taarifa kwamba ni pambano la raundi 10 hili.
Raundi 10 hilo.
Kwa hiyo ni pambano ambalo nalisubiri kwa hamu, limekuwa na mbwembwe kama ulivyosema, utangulizi umekuwa mzuri, wimbo wa taifa na mambo kama hayo, refari pale alipokuwa anatoa maelekezo, ile inaitwa stare down, kuangaliana machoni kwa mabondia kabla kengele ya kwanza, kitu kizuri, msisimko nilikuwa nao. Kwa hiyo sasa tuangalie mambo yanakwendaje katika raundi ya kwanza. Najaribu kuangalia vitu tofauti, Mfaume na vile vile Pengo, ni nini ambacho wanakileta kwenye ulingo.
Habibu Pengo.
Raundi ya kwanza kujaribu kujipima nguvu tu, kuona nani ana nini na nini ambacho kinafanya kazi katika zile silaha za bondia.
Na mbona Mfaume kama vile anasoma zaidi na kudefend zaidi, kumwangalia Habibu amekuja na sumu gani wakati bado hajaweka mashambulizi yote, lakini naona punch za Habibu hazina nguvu sana.
Ni raundi ya kwanza na hapa unamwangalia mpinzani wako ana move vipi, ana movement ya aina gani, kwa sababu huwezi kuanza tu kurusha ngumi za aina nyingi bila kujua mpinzani wako ana movement za aina gani. Kwa hiyo tunarudi kwenye jambo ambalo nilikuwa nazungumza na wewe, jab. Jab ndio silaha ya kwanza kabisa basic ya boxer. Jab inakufanya unaweza ukampima mwenzako yuko vipi, ana movement ya aina gani, na wewe anaweza akachukua ngumi za aina gani, na anakupa nafasi vile vile kutengeneza nafasi ya kutupa combinations. Kwa hiyo namuona Mfaume ameanza vizuri na jab ya kwake, lakini baada ya kuzipima zile ngumi za Pengo, anaonekana kwamba anaona kama haziwezi kumdhuru sana, kwa hiyo anamsogelea karibu zaidi, anampima na yeye, je, na wewe unaweza kuzichukua za kwangu kama nilivyozichukua za kwako? Kwa hiyo pambano linaelekea vizuri so far.
Yeah, Pengo yeye alikana akasema mimi sisemi nitampiga raundi ya ngapi, lakini Mfaume alisema raundi ya 4 haifiki.
Hizi ni mbwembwe za mabondia tushai kusikia. Wengine wanasema wewe raundi ya kwanza, yeye ndo anadondoshwa raundi ya 10. Kwa hiyo hizi ni mbwembwe. Mimi unapoingia kwenye ulingo maneno yote unaacha nje. Je, utaweza kufanya vitu ambavyo umeviahidi? Pambano nalipenda sana, maboksa wote wameshaanza ule munkari sasa, umeshapanda raundi ya kwanza, wameshaondoa ile tahadhari. Ni kitu kizuri raundi ya kwanza. Kwa hiyo pambano linaanza kuiva.
Yeah, mtu na kapteni wake wa zamani Habibu Pengo mwenye bukta blue akipambana na Mfaume Mfaume, ubingwa wa Afrika Mashariki, mkanda ambao ulikuwa wazi. Sasa anayeshinda leo anaondoka kurudi kitongojini Mabibo, kabebwa juu juu akiwa na mkanda wa Afrika Mashariki.
Inaonekana Mfaume anamfahamu sana Pengo. Unajua kama umejifunza vitu kutoka kwa mtu, Unajifunza pia vile vile na udhaifu wake. Ukiwa karibu na mtu sana katika mchezo wa ngumi, mazuri ya kwake unajifunza kutoka kwake, na vile vile udhaifu wa kwake unajifunza. Kwa hiyo unakuwa unajiamini zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nategemea pambano zuri, combination nzuri zimetupa. Mfaume ametupa combination nzuri, Pengo pia ametupa combination nzuri. Wote mikono iko juu, nimependa. Wote wamejaribu jab, lakini sasa hivi wameamua kwamba wanakwenda toe to toe, yani nipe nikupe. Kwa hiyo kama nilivyosema, pambano linaonekana zuri na hamasa iliyotanguliza na uhasama, sijui tuite upinzani, ni kitu kizuri. Kwa hiyo naona mimi naona tutaenjoy sana, lakini sidhani kama ili pambano litaisha raundi ya 4, sidhani.
Mimi bado nimebaki pale pale.
Sina uhakika, sina uhakika, sina uhakika.
Raundi ya tano ifiki. Mimi nagoma kabisa. Na uhakika kuna mtu anakaa chini kabla ya hizo raundi kwa sababu moja tu, Jimmy. Hii ni vita, sio ngumi.
Sio kwa sababu ya dira zile.
Raundi ya pili, usiku wa vitasa ndani ya uwanja wa Kidesi, Mfaume Mfaume dhidi ya Habibu Pengo. Ukitaka kumjua Mfaume ni yule mwenye bukta nyeupe, Habibu Pengo ni yule mwenye bukta ya bluu, akiangalia kwa umakini mno.
Naanza kuona movement ya kichwa cha Pengo ni nzuri sana, kwa sababu pengine anamfahamu Mfaume. Mfaume ana ngumi za haraka haraka, combination za haraka haraka. Kwa hiyo movement ule kusogeza kichwa na miguu kwa haraka itamfaidi sana Pengo, na nadhani ni kitu ambacho amekuwa anakifanyia kazi katika training. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kimetokea hapo kwa Mfaume, karudi nyuma kiasi hicho, kwa sababu si kawaida ya kumuona boxer akifanya kitu kama hicho. Nadhani ni yale maji ambayo tulikuwa tunazungumzia, pengine kateleza, kajaribu kuangalia ni wapi alipoteleza.
Yeah. Na tumeona sana watu wa kona wakiwa baada ya mapumziko wamekuwa wakitumia maji mengi sana kumwagia mabondia, na matokeo yake wakiondoka maji yanabakia pale kwenye ulingo. Bado ni kila mtu namuona bado anampima mwenzake, ingawa wanafunguka wote, hamna kukumbatiana, na wanatembea.
Naanza kumuona Mfaume mkono wake wa kulia, sio Mfaume, samahani, Pengo, mkono wake wa kulia unaanza kushuka chini kila hapo anapojab. Sio dalili nzuri sana, kwa sababu nimeona mara mbili au mara tatu hivi amekoswa koswa na jab ambayo imefuatana na left hook kutoka kwa Mfaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa kona yake imnongoneze, mwambie kuwa makini sana.
Tunaweza tukawa tumefikia ule muda ambao ni wa kwetu, ule ambao nilikuwa nasema.
Muda wa raundi 4.
Ndio.
Raundi 4 mimi naona tunakwenda zaidi ya raundi 4. Tunakwenda zaidi ya raundi 4. Na kwa sababu gani? Naona kwamba mabondia wote hawajaachia kitu chochote, na hili pambano ni pia pambano ambalo ni kama la kujivunia vile. Kwa hiyo hamna mtu ambaye atataka kupigwa kizembezembe, lakini naanza kuona dalili ya kwamba utabiri wako unaweza ukawa sawa au ukawa mapema sana, kwa sababu zinakuja left hook combination nzuri sana.
Ndio
Sijui kama mouthpiece imedondoka pale, sijui kama sheria zinaruhusu referee asimamishe, lakini kwa sababu kuna
imeondoka. Hawezi akasimamisha kwenye hiyo.
Mfaume yuko kwenye attack mode, itakuwa ni ngumu sana kusimamisha. Right nzuri sana imeingia, anatanguliza jab Mfaume sasa hivi anatafuta ngumi ya kumalizia. Asipokuwa makini sana Pengo, hali haitakuwa nzuri sana kwake. Na anaonekana pia zile combination ambazo zimemwingia vizuri kwenye kichwa, sijui kama amezichukua vizuri au zitamsumbua baadaye katika raundi zijazo.
Ya, hapa ni mtu na mshikaji wake wa zamani wanapeana tano. Safi mwanangu, umenipa challenge, kidude nimekitupa mdomoni, lakini poa mwanangu. Mtu na mshikaji wake. Upinzani, lakini nimekubali, umenipa kichapo. Unaongeleaje Jimmy hiyo?
Ni kitu kizuri kuonesha urafiki baada ya pambano au ushikaji baada ya pambano, lakini kama mnapokuwa kwenye ulingo huo ushikaji unatupwa pembeni.
Mouthguard nimeona imeruka mbali, lakini bado nakubaliana mimi kwamba raundi ya 4.
Sasa hivi naogopa kwamba utabiri wako unaweza ukawa wa kweli. Singependa ili pambano liishe raundi ya 4 kwa sababu mabondia wote wananifurahisha sana katika mtindo wao. Singependa iishe raundi ya 4.
Ngoja tupige simu kwa babu
Kwa babu.
kwamba mambo yaendelee zaidi ya hapo, kwa sababu mambo tuweze kufika raundi ya 10 au basi hata tusogea hata ya 8.
Ninavyoona sasa hivi ni kama kuna kama kuoneana huruma hivi kutoka kwa Mfaume baada ya zile combination, anaonekana anaweza kufanya chochote anachotaka, kama anamstahi kidogo hivi mshikaji wake kidogo, kama anamwonea huruma katika raundi hii nilivyoona matukio yaliyopita katika hiyo round ya pili.
Larry Holmes na Mohamed Ali.
Raundi ya tatu tuone kama mambo yataendelea hivyo.
Jimmy, mimi naweza nikaona mabondia potential kabisa, wakiweza kuwekezewa vizuri wanaweza wakaleta sifa kubwa katika uzito tofauti nje ya nchi. Nimeona Ibrahim Class Mawe na ninavyomuona Mfaume Mfaume, naona ni direction ile ambayo yupo Ibrahim Class Mawe.
Nimependa sana ni bondia ambaye ana movement nzuri sana, miguu yake iko very stable, unamwangalia yuko makini sana, ana jab nzuri. Sijui sasa conditioning yake iko vipi na fitness yake iko vipi, lakini yuko makini sana, ni skillful, ni wale maboksa ambayo wana mbwembwe na wanafurahisha sana kwenye macho kuwaangalia.
Uchoki, unatamani kwamba mapambano kama haya yangekuwa yote kwa siku ya leo.
Umenitoa maneno mdomoni.
Jimmy Kabwe akitoa ya kwake utaalamu wake katika ngumi, lakini hapa tunamwangalia Mfaume Mfaume dhidi ya Habibu Pengo ndani ya usiku wa vitasa, uwanja wa Kinesi, maeneo rafiki jijini Dar es Salaam. Vitasa Night.
Nimeanza kuona wanashuka chini sasa hivi kwenye mbavu kule kwenye tumbo, kwa sababu huku juu wamesha jaribiana jaribiana huku wanaona matokeo pengine hayatoshi, kwa hiyo sasa inabidi waanze kufanya kazi ya ziada, na wanaposhuka kule chini kwenye mbavu na tumbo, ukweli unaweza kuonekana mapema sana pia vile vile.
Nikiangalia ngumi za Pengo sioni akiumaliza mkono wake wote. Ana ngumi anapiga combination, lakini sioni ukinyooka mpaka mwisho, tofauti na Mfaume ambaye akimaliza jab yake huwa anasukuma ngumi na mkono na uone umenyooka mpaka mwisho.
Hiyo inatokea kama bondia anaogopa kuwa counter attacked, anaogopa zile ngumi za mrudisho. Kwamba unapotupa ngumi hana uhakika sana na ngumi zake, ndio kitu ambacho kinachoonekana. Ngumi zake kama sio kwamba hazifiki, lakini hana uhakika wa madhara ya ngumi zake. Ndio hicho tunachokiona sasa hivi. Kwa hiyo ngumi zinakuwa hazina uhakika na zinaonekana hazina nguvu, lakini ukimwangalia Mfaume, wewe mwangalie jab yake inakwenda moja kwa moja, anashuka chini tumboni, anakwepa, kichwa chake kinasogea, kwa hiyo anampa tabu sana Pengo. Na kama ulivyoona hiyo right uppercut movement ya miguu ya Mfaume nzuri, defensive mode ya kwake nzuri, tunamuona kama Floyd Mayweather hapo.
Anacheka kama ngumi zilikuwa za mazai ingawa zimefika.
Unajua unapokwenda kwenye kona alafu mpinzani wako ana shoot zile ngumi zake nzito alafu azikupati au azikuumizi, anakuwa anachoka yeye. Kwa hiyo ni we sio jambo la kukusumbua sana kama unajua nini cha kufanya, lakini kama hujui nini cha kufanya unamwiga tu Mayweather. Hello.
Ustazi hataki kabisa, anakuambia mchezo wa ngumi sio blues. Distance.
Kabisa.
Tuendelee na ngumi.
Namuona Mfaume uppercut yake inaanza kufanya kazi kwa sababu Pengo anaanza kuingia kichwa chake kikiwa chini kwa ndani. Kwa hiyo Pengo ameona kwamba kuna nafasi kubwa sana ya uppercut hapo, hiyo moja kama ulivyoiona, na nyingine imemkosa kosa, na vile vile anaanza kushuka kwenye tumbo, kwa hiyo anaanza kumkatakata Pengo kidogo kidogo, na nadhani utabiri wako unaweza ukawa kweli raundi ya 4, lakini singependa iwe hivyo, lakini inawezekana utabiri wako ukawa kweli.
Ya, ni kitu ambacho umekiangalia kwa uzoefu uzuri kwamba Jimmy unajua sana ngumi na bondia kila anapokwenda kwa kila round. Unaweza ukaona katika kitu kingine ambacho nimegundua, nimeona stamina katika miguu ya Pengo ni kama vile imepungua. Kwa hiyo anatumia muda mrefu kujaribu kuzuia kuingia ndani zaidi ili kusiwe kuna ngumi ndefu, kwa sababu unaonekana Mfaume akikunjua ngumi yake kwa umbali mrefu ana madhara makubwa sana.
Ni jab, ni jab kama tulivyokuwa tunazungumza, ni jab. Jab ikianza kufanya kazi utaona matokeo yake ni mazuri sana. Matokeo ya jab ni matamu sana. Tanguliza jab katika kila kitu unachofanya kama bondia, na ndio mambo ambayo tunafundishwa ukiwa kwenye training. Jab after everything. Yani jab ni kitu ambacho kinatanguliza, put the jab first. Yani jab kwanza. Jab kwanza inakupa nafasi ya kumpima mpinzani wako na kuona nafasi ambazo ziko wazi. Jab ni kitu muhimu sana kwa bondia Ulingoni, na kitu ambacho sitachoka kusema.
Hii ndio raundi yangu nilivyokuambia,
Raundi ya 4 kama Patrick alivyotabiri, naanza kuona kwamba pia vile vile Mfaume anajaribu kudhihirisha kwamba utabiri wake uwe wa kweli, umekamilika, lakini pia hiyo inaweza ikamweka kwenye presha kubwa sana ikiwa Pengo ataweza kuhimili vishindo vyake, alafu tuingie kwenye raundi ya 5, inakuwa kidogo kama psychologically Mfaume yuko vizuri, anaweza akavunjika moyo.
umekamilika.
Kwa hiyo ndio mchezo wa ngumi ulivyo. Kwa hiyo naona Mfaume anatafuta kwa kila hali utabiri wa kwake, na hatari ya hiyo ni kwamba anaweza akaanza zile dharau za ulingoni au akaanza kufanya makosa madogo madogo ambayo sisi pengine hatuyaoni, lakini Pengo anayaona.
Na ni kweli unachozungumza Jimmy, kwa sababu ukiangalia kwamba zile nguvu alizokuwa anazielekeza ni kama vile anazirudisha nyuma, lakini anachokifanya Mfaume ni kujaribu kutafuta unachokiita mchanganyiko. Anapiga tumboni, anarudi juu, anapiga tumboni, anarudi juu, na hii inaweza ikamaliza hii round kama Pengo atakuwa sio mjanja wa kuweza kujifunika katika sura yake.
Mfaume muona amefanya kosa pale, ame shoot combination na akachia mikono chini kwa sababu alidhani Pengo ameumia. Pengo ana kichwa kigumu, ana taya gumu kweli. Kuna ngumi ambazo zimempata pale na bado naona macho yake yako sawa, ingawa naona miguu kidogo inalegea. Hatari ya hii round nikwambie, Patrick, ni kwamba Mfaume anaweza akajisahau, akawa na nia ya kumaliza hili pambano, akaanza kufanya vimakosa vidogo vidogo, na katika mchezo huu wa boxing sekunde ni kitu kikubwa sana, ni kama siku nzima.
Yeah, na nakiona sasa kwa sababu kama unavyosema Pengo anamuita Nunda na baada amethibitisha kwamba yeye ni Nunda. Ukiangalia kwamba na yeye ameanza kugundua makosa kwamba anawezekana anamfahamu vizuri Mfaume. Kuna sehemu ambazo Mfaume akitoa ngumi akirudisha tu mkono na yeye anapitisha ngumi pale pale.
Ndio hivyo sasa, ndio kitu kinachoitwa game plan. Ushamfahamu mwenzako anacheza vipi, umeshakuwa naye kwenye gym, unajua madhaifu yake, kwa hiyo ni kutumia madhaifu yake. Lakini naona kwamba Mfaume na utabiri wako pia sijui kama utatimia, kwa sababu tuna sekunde chini ya 8, na naona katika macho ya Mfaume ni kwamba kidogo kama amevunjika moyo, kama anajihisi kawalet mashabiki wake down kwa kutotimiza ule utabiri wa kwake.
Ni kweli unaona ile hali kidogo ingawa anapumua.
Anapumua kwa uzito sana. Nimemwona ametanguliza haraka sana kuiondoa ile mouth shield au mouth guard ili aweze kupumua, na atakapokwenda kwenye kona atatafuta kitu ambacho kinaitwa second wind, yani upepo wa pili kwa boxer, ili arudi katika raundi ya 5, lakini sidhani kama atarudi na plani ile ile ya kutaka kumuondoa chini ya raundi 4. Atakuwa makini zaidi kwa sababu Pengo ametoa tahadhari kidogo kidogo hapo katika ngumi mbili tatu ambazo wamempata Mfaume wakati anapofanya makosa, alipokuwa anamshambulia bila adabu tunavyosema kwenye boxing.
Na I hope kwamba Mfaume hajatrain kwa ajili ya hiyo raundi tu, kwamba angeweza kuwa amemaliza na kutokuwa na plan nyingine iwapo atavuka raundi hiyo. Ni usiku wa vitasa ndani ya ukumbi au uwanja wa Kinesi. Patrick Nyembera nikiwa na Jimmy Kabwe tukiwaletea moja kwa moja kupitia Azam Sports 2 mpambano huu wa ngumi ubingwa wa Afrika Mashariki kati ya Habibu Pengo na Mfaume Mfaume. Mfaume Mfaume sasa amegeuka kwa mashabiki, anawanyoshea mikono juu kama vile kwamba ndio mchezo umekwisha.
Nadhani Mfaume Mfaume ana mambo mawili kichwani: kuwafurahisha mashabiki wa kwake na kumpiga bila shaka mpinzani wake. Hivyo ni vitu viwili vigumu sana kuvitimiza, kuwafurahisha mashabiki na vile vile kuhakikisha kwamba umempiga bila shaka mpinzani wako. Kama anaweza akavifanya vitu vyote hivyo, ni vizuri sana, atakuwa amewafurahisha mashabiki na pia vile vile ametimiza nia yake. Sipendi sana mbwembwe za aina hiyo, kwa sababu nishawahi kuwaona watu wameumizwa vibaya sana wanapoleta mbwembwe za aina hiyo za kushusha mikono katika mapambano.
Bondi wako yuko kimpenda Chris Eubank au Nasim
Kina Chris Eubank tuliwaona wanafanya vitu kama vile Lennox Lewis na Hasim Rahman Prince Hasim na yeye vile vile.
na Prince Nasim.
Mbwembwe kama hizo zinaweza zikaenda vibaya zikakuumiza. Na ni sio round ya kufanya mbwembwe za aina hiyo. Sijui kwa nini hahitaji hizo mbwembwe. Ana box vizuri sasa hivi, jab yake ni nzuri, ana combination nzuri kwenye tumbo, anashuka na panda juu. Movement yake ya miguu iko nzuri sana, angalia jab inavyofika. Lakini angalia sana mikono hiyo, kuiweka chini ni kumpa nafasi ambayo ni hadimu sana Pengo, na boxer wanajua sana kuzitumia hizo nafasi hadimu.
Yeah, na kulenga, ameanza zile mbwembwe tena kama vile anamtesa, anapiga jab na zote zinaenda huko, anaangalia pembeni, anamsikilizia, anaangalia yuko wapi Pengo, anataka amtese, amtese sasa, au amuondoe kisaikolojia aweze kumaliza pambano,
Ili pambano ninapoliangalia, ningependa sana kitu ambacho si cha kawaida kitokee kwa sababu ya mbwembwe za Mfaume Mfaume. Hiyo ni kuwatia adabu hata maboksa ambao wanachipukia kwamba mbwembwe za aina hiyo, unawezekana una mtu ambaye umempiga raundi zote 9, lakini ukizianza mbwembwe za aina hiyo unaweza ukaumia, kwa sababu ni mchezo wa boxing. One punch can end everything.
kama kile alichokuwa anakifanya Bangaiza akajikuta amepigwa na kizote.
Katiwa adabu inaitwa.
Sidhani kama ataendelea kufanya vile tena,
Ndio mafunzo yenyewe hayo na ndio uzoefu. Mfaume jab yake imeanza kutulia, wanaita pumping, ni kama mashini sasa, jab inakwenda vizuri, inafika anavyotaka yeye, na sidhani kama Pengo anaweza kufanya chochote kuizuia ile jab. Ni muda tu sasa, au ni huruma ya Mfaume Mfaume iliyobaki kwa Pengo. Sijui kama kuna kitu kingine, kwa sababu sasa hivi namuona Pengo kidogo amevunjika moyo, ngumi zake hazifiki, zinatoka kwa karibu sana na hazina uzito, na ameshindwa kabisa kudeal na jab ya Mfaume Mfaume. Hebu tuangalie kama ana plan B, kwa sababu katika boxing unahitaji plan A, B, C, D, E, F hata Z ikiwezekana.
na lazima pia katika kona yako kuwe kuna mtu anaye uwezo wa kusoma mchezo vizuri na kuweza kukubadilisha kila round ambayo unarudi. Lakini naona mashambulizi au ngumi target zinaingia katika sura ya Habibu
Habibu ana taya zuri sana kusema ukweli. Sijui kama ni kwamba ngumi za Mfaume sio nzito, singependa kuamini hivyo, lakini Pengo anaonekana ana taya ambalo linaweza kuhimili ngumi nzito.
Sugu.
Yani sijui kama ni kitu kizuri kwenye boxing, kwa sababu baada ya raundi 2 3 huwezi ukachukua ngumi nzito kiasi hicho. Itafika tu sehemu hata taya lako litachoka, nitakwambia bwana we basi.
Inaweza ikawa ina madhara makubwa sana hiyo, kwa sababu kama ukiwa tu unaachia na ngumi zinaingia hivyo, ukiwa na uwezo wa kuweza kuimena. Na hii kila saa hii mouth guard inadondoka mdomoni kwake.
Sheria ya pambano hili sijajua, kwa sababu kuna sheria ambazo marefari wanaweza wakaruhusu pambano likaendelea hadi mwisho wa round, ndio ile mouthpiece ikachukuliwa, na kuna mapambano mengine sheria zinasema kwamba mouthpiece ikidondoka inabidi ikaoshwe, alafu bondia aivae tena. Lakini pia vile vile bondia hauruhusiwi pengine kudondosha ile mouthpiece mara tatu au zaidi ya mara ambayo inaanza kuonekana ni makusudi.
Yeah.
Unaweza ukapata onyo kutoka kwa referee
Ni ukweli kabisa, na kweli mouthpiece ukidondosha kwa makusudi huwa ni onyo, na pambano inaweza wakati mwingine hata likamalizwa kutokana na wewe kuonekana kuchoka, kutokuweza kwenda. Sasa umetupa na taulo.
au kuwa disqualified moja kwa moja, kwa sababu unaonekana kwamba mpambano umekushinda. Unapoomba ni kama kuomba po mara nyingi sana katika round unapotema ile mouthpiece.
Ya, ni usiku wa vitasa, raundi ya 6, pambano la ubingwa Afrika Mashariki, Menkadi kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Habibu Pengo. Mfaume Mfaume katika bukta nyeupe na Habibu Pengo katika bukta ya rangi ya blue.
Naanza kumuona Mfaume Mfaume amepata kitu kinaitwa ile second wind, yani upepo wa pili ule, sasa pumzi ya pili. Movement yake imekuwa nzuri, yuko sharp. Lakini vile vile namuona bado Pengo yupo bado. Na hamna kitu cha hatari kama bondia ambaye yupo yupo na wewe silaha zako zote unazitumia. Huwezi kujua. Mabondia kama hao ni hatari sana. Wewe una mbwembwe, una kila kitu, unaongoza katika ngumi, punch point, lakini yule yupo yupo.
Mouth guard imedondoka tena.
Sasa sijui pale referee atafanya nini, inabidi Referee aendelea, lakini nadhani atapewa onyo ikidondoka mara ya tatu.
Referee kasema endelea. Ili ioshwe na ngumi zinaendelea tu.
Nadhani sheria zinasema hivyo, lakini sifahamu.
Na madhara yako hivi kwamba kama muda bado unaruhusu, bila kuwa na mouth guard unaweza ukapata kati katika mdomo, unaweza ukachanika kutokana na kwamba una kinani. Amesimamisha ustaz na kumvalisha bila kumpa onyo lolote.
Inaonekana kwamba referee kwa sababu yuko karibu amejua kwamba sio makusudi, ni ngumi ambayo imesababisha kwamba mouth guard idondoke, na ni kitu cha kawaida. Ngumi ikikolea vizuri lazima mouthpiece inaachia. Tumeona mara nyingi sana. Combination nzuri sana zinashuka kwenye tumbo, anaanza kuingia kwenye body. Anaona ngumi za juu kidogo hazifanyi kazi. Hiyo ni right hand amekutana nao, nadhani imemuumiza sana Pengo. Nadhani mwisho wake unakaribia kwa sasa hivi, miguu imeanza kulegea na vile vile Mfaume anaanza kushuka chini kwenye tumbo. Miguu haina nguvu tena kabisa ya Pengo. Na sasa hivi ni muda tu na pengine huruma. Jabi ni sharp sana, hawezi kudeal nayo Pengo, lakini bado yupo pale pale. Ndio kitu ambacho ninamsifia, bado yupo, ni sugu, ni hatari sana.
Mimi najisikia huyu jamani sugu mno. Yaani mimi najisikia kwa sababu ndiye mwingine angekuwa tayari kashakaa chini katika situation hii.
Atakuwa ameshakufa moyo, amekaa chini kwa sababu ngumi ambazo amezipokea mimi nazisikia hapa. Kusema ukweli ni ngumi nzito kweli kweli.
Yeah, na yani Pengo na unaangalia angalia jinsi alivyokaa toka ameanza mpaka sasa hivi, sura yake iko vile vile. Sasa hivi nafikiri gloves zimefungwa. Yale uliyosema ya kuweka plaster katika gloves yametokea tena hapa.
Ni vitu ambavyo inabidi tuwe makini sana kwa sababu hii kwa sasa hivi inampa Pengo nafasi ya kupumzika. Hiyo ni kama bahati kweli, mambo kama yanapotokea.
Na kuna kitu inabidi kukumbushe kuhusiana na Habibu Pengo. Aliwahi kupata ajali na akawekewa chuma katika mguu. Alikuwa anaendesha bodaboda. Na nadhani kuna wakati mwingine unaweza ukaiona miguu kama vile imekuwa kama mlenda mlenda, kumbe kutokana na ile ajali kuna madhara fulani ambayo alikuwa ameyapata. Na hiki ndio mabondia wengi huwa wakienda kupambana na Pengo wanasema yule jamani mbovu kwa sababu aliwekewa vyuma mguuni, lakini matokeo yake yanakuwa ndio kama hivyo, ni sugu na anaweza akawa anaendelea hatua moja, ingawa kwa kweli mpaka raundi hii ambayo naangalia ni ngumi nyingi sana zimeingia katika sura ya Pengo au uso wa Pengo.
Kitu ambacho nakifahamu Patrick ni kwamba katika ngumi hamna kitu kigumu kama ujasiri na nia. Nishawahi kuwaona mabondia ambao mkono umetoka kabisa kwenye bega, inaitwa dislocated shoulder, na anapigana na mkono mmoja kwa raundi moja au kwa raundi mbili na akashinda. Kwa hiyo nia na ule ujasiri ni kitu kikubwa sana kwenye boxing. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu ambacho kinamsumbua Pengo sana, kwa sababu ujasiri anao wa kuingia kwenye ulingo na kufanya mazoezi akiwa na kama unavyosema vyuma kwenye mguu ambayo inaweza kawa ni disadvantage, lakini ujasiri ni kitu kikubwa sana kwenye boxing na nia vile vile. Kama ana nia ya kushinda hapa atafanya kila anachoweza kushinda. Kwa hiyo tuangalie tu, na kama nilivyosema hamna kitu hatari kama bondia ambaye anashambuliwa lakini yupo yupo tu.
Haonyeshi kuchoka.
Ndio
Usiku wa vitasa raundi ya 7 kati ya raundi 10, na ukumbuke kwamba kila raundi moja ni dakika 3. Kwa hiyo piga mahesabu sasa, hiyo hawa wanaume watakuwa wamepigana kwa muda gani ukiondoa mapumziko kila baada ya raundi ya dakika moja moja.
kitu ninachokijua kwa watu ambao tunatazama pengine nyumbani, hizi raundi tatu nyinyi mnaziona kama ndogo, lakini kama ushawahi kuingia ulingoni bila kupigana ukanyosha tu ile mikono kwa dakika 3 inakuwa ni kitu kigumu sana. Sasa mouthpiece mara ya tatu hiyo imedondoka, mara ya 4 nadhani. Sasa sijui pale maamuzi yanakuwaje. Ndio vitu ambavyo tunaviangalia kwa makini tuweze kujifunza na sisi, mimi na wewe Patrick, kuhusu hizi sheria.
Na nadhani kwamba itabidi tumuulize baadaye Masudi kama ataweza kupata nafasi ya kuongea na referee wa pambano hili au mtu yote anayechezesha kuhusiana na sheria ya mouth guard kudondoka zaidi ya mara 3 katika mchezo mmoja.
Inakuwaje? Je, inatolewa onyo au pointi zinakatwa? Hatujui. Kwa sababu sasa hivi siwezi kujua tena kama ni makusudi au sio makusudi. Combination nzuri ya left right kutoka kwa Mfaume, lakini bado Pengo amesimama kwa kweli, ana roho ngumu kusema kweli, sijawahi kuona muda mrefu bondia ambaye amezidiwa kiasi hicho. Unaona hizo ni jab 6 mfululizo ambazo zinaingia, na sasa hivi combination kwenda chini na juu.
Confidence ya Mfaume iko juu sana, lakini bado Pengo anamfuata, bado Pengo yupo, bado Pengo amesimama.
Utazani yeye ndo anayeshambulia.
Namsifu sana kwa ujasiri huo.
Nahisi kwamba mabondia wengi wangekuwa na uwezo lakini na ustahimilivu ambao unausema wewe kama Pengo, tungekuwa tunaona burudani ya aina yake katika mchezo huu wa ngumi. Referee amesimamisha na huyu naye kafunguka ile gloves yake. Kwa hiyo nafikiri ni advantage ya Pengo kwenda kuvaa mouth guard yake sasa na kurudi katika mchezo.
Hichi ni kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie mambo kama haya, Patrick, kwa sababu tuna watu wengi wanatutizama kutoka nje, Azam TV wanaona mambo kama haya. Ni vitu ambavyo inabidi tuepukane navyo, tuwe makini zaidi, tujirekebishe ili tuwe na sisi tumefika katika level nzuri. Unajua vitu kama hivi vinaweza kumfanya hata bondia kuja kupigana huku akaogopa, akasema sheria za huku hazifahamu na mambo kama hayo, ambayo tunakuwa tofauti sana na international boxing rules and regulations. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tuvifanyie kazi. Ni kitu cha aibu sana. Mara kwa mara unaona kamba ya glove imefunguka, inafungwa, haifungwi vizuri, pambano limesimamishwa kwa sababu ya mambo kama hayo.
Ustazi kaomba plaster sasa
Na sidhani kama hiyo ni kazi ya referee, inatakiwa iwe ni kazi ya kona.
kabisa.
Referee anatakiwa asimamie tu pale, lakini ndio mambo ambayo tunajifunza taratibu taratibu. Lakini singependa kuyaona mambo kama haya yanatokea katika mapambano makubwa kama haya, watu wengi wanaangalia.
Lakini kuna jambo ambalo limesajabisha. Refari ameweza kuja na kuonekana kuwa mkali katika kona hii kuhusiana na ishu ya kamba, lakini sijaona akienda kueleza kule kuhusiana na ishu ya mouth guard ambayo bondia amekuwa akiitema mara kwa mara katika kona ya Habibu Pengo.
Unajua katika kutema mouthpiece pale ni uamuzi wa referee. Referee yuko karibu sana na pambano, yuko karibu sana na mabondia. Kwa hiyo inawezekana referee kila mouthpiece inapodondoka anaona ni kwamba sio kosa lake Pengo, ni kwamba ngumi kusema ukweli imeiondoa mouthpiece mdomoni pengine.
Au ni ndogo, au ni ndogo.
Au tuseme kweli Pengo ni mwigizaji mzuri sana ambaye anaweza akafanya mbwembwe za aina hiyo na akakwepa adhabu ya referee kwa kusingizia kwamba ni ngumi. Kwa hiyo kila anapopigwa ngumi anaitema vile vile. Kwa hiyo sasa sijui kama referee amekiona hicho au ni makusudi au sio makusudi. Lakini pambano kusimamishwa kwa sababu ndogo ndogo kama hizi za kamba na wrapping sio kitu kizuri kwenye pambano kubwa kama hili.
Pambano bado linaendelea. Mfaume Mfaume dhidi ya Habibu Pengo, usiku wa vitasa, ubingwa wa Afrika Mashariki, main card. Habibu Pengo kwenye bukta ya blue na Mfaume Mfaume ndani ya bukta nyeupe.
Kama nilivyotarajia, ili pambano litakwenda zaidi ya raundi 8 na tutapata burudani, na burudani tumeipata, ingawa imekuwa ni kama one way traffic wanavyosema, yani ngumi zinakwenda sehemu moja tu, lakini sasa hivi naanza kuona baada ya kupumzika ndio zile dakika chache za muhimu sana zimempa ahueni Pengo, lakini bado sioni kama amemzidi nguvu Mfaume. Sasa Mfaume naye pia alikuwa anapumzika katika hizo dakika chache zilizopita, lakini Mfaume arudi kwenye jab ya kwake, combination kwenye mwili, amkate makali kidogo na movement ya Pengo, alimaliza ili pambano, au nia yake ni kuwafurahisha mashabiki ashinde kistylish.
Amemaliza raundi huku ngumi imemuingia katika kidevu, na nikukumbushe tu kwamba jana walipopima uzito wote walikuwa wako sawa, hamna ambaye kamzidi uzito mwenzake. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kana angalia akaona labda bondia huyu kamzidi uzito huyu, wote uzito wao ni sawa. Na nimeonekana kushindwa kauli yangu ya kusema kwamba pambano linaisha raundi ya 4, na pambano hili Habibu Pengo ambaye alionekana kama atakuwa amemalizwa ndani ya raundi 4, bado anaonekana kuwa mstamilivu na sugu wa kumpelekea mashambulizi Mfaume Mfaume.
Patrick Wesi ulicheza na dera, mi nimecheza na kanga.
Kwa hiyo utakuniambia zile dela sasa majibu yake ndio hayo.
Ndio.
Lakini Mfaume anaonekana kuwahi hata kabla raundi haijaisha, ameshabadilisha, anataka kwenda kumfuata Habibu Pengo kabla anamlalamikia refari kwamba
Ni kujiamini, ni kujiamini na kama nilivyokuambia yeye ndio yuko karibu sana na Pengo na anahisi huu ndio wakati wa kummaliza. Lakini kama sheria zinavyosema lazima ukae kwenye kona yako hadi kengele itakapopiga na refari atakapoambia box.
Okay, raundi ya 8 usiku wa vitasa, Patrick Nyembela nikiwa na Jimmy Kabwe, the region, ndani ya uwanja huu wa Kinesi jijini Dar es Salaam, maeneo ya Shekilango. Ngumi mawe vitasa, ndani ya Vitasa Night kupitia Azam TV, Azam Sports 2, lakini pia ndani ya kiganja chako hivi sasa. Kama umeme umekatika, unaweza ukawasha simu yako Azam hapo hapo ukaendelea kuona utamu wa pambano hili.
Sasa pambano linaanza kuwa tamu kwa sababu kuna mmoja anajeuri, nimeanza kuona ambaye ni Mfaume anajeuri na nyodo kidogo kwamba mimi hutaniangusha, mimi tutakwenda hadi raundi 10 tulizopangiwa. Ndio nachokiona kabisa katika akili yake Pengo. Na sasa Mfaume ambaye kama ulivyosema ndio mwanafunzi anasema sasa mimi nakufundisha mchezo wa boxing leo. Kwa hiyo ni pambano ambalo lina mvuto wa aina yake.
Ya, ulinipa mfano Muhammad Ali na Larry Holmes na kama nachokiona hapa.
Ndio kinachotokea, ndio kinachotokea, ndio kinachotokea sasa hivi. Hata kila baada ya raundi moja, kila baada ya raundi unamuona kabisa Mfaume anatoa tabasamu ya aina fulani au kumkumbatia au kumgusa, kumwambia easy master, easy, easy. It's my time, it's my time.
Hiyo time is over.
Yeah, your time is over. It's my time now.
Na yeye ameanza kuonyesha mbwembwe, anapiga huku na huku, lakini anaonekana kama vile hayupo. Unaweza ukamwona kama amemalizika, lakini bado anarudi.
Huo ni uzoefu, ni uzoefu. Ni kukaa katika position ambayo ni defensive, na vile vile kama nilivyosema tusidharau kabisa taya la Pengo, na taya gumu na kichwa kigumu, na anaweza akachukua adhabu kwa muda mrefu sana. Sidhani kama Mfaume angekuwa anachukua adhabu ya aina hiyo angekuwa amesimama.
Hivi Jimmy, ukicheza boxing ukiwa na kichwa kikubwa unaweza ukashindwa kujigadi?
Sijawahi kuona hilo limetokea kwa sababu lazima kichwa chako kiendane na mikono yako au vipi? Sidhani unaweza kawa na kichwa kikubwa zaidi.
Nilikuwa najaribu kupata fikra hapa. Sasa unawekaje gloves hapa afu kichwa kikubwa, ngumi zitakuwa zinapita tu.
Ukiwa na kichwa kikubwa kiasi hicho, basi Mungu naye atakupa mikono mikubwa kidogo, akupe balance ya aina fulani.
Naam, ni usiku wa vitasa nikiwa na Jimmy Kabwe, karibia tunamaliza raundi ya 8. Mfaume Mfaume dhidi ya Habibu Pengo, ubingwa Afrika Mashariki. Usiowatambua mwenye kaptula nyeupe na soksi nyeupe, huyo ni Mfaume Mfaume. Habibu Pengo akiwa ndani ya rangi ya blue.
Mfaume Mfaume anaonekana yuko kwenye condition nzuri zaidi, na ili pambano alilifanyia mazoezi vizuri sana kwa sababu anamfahamu master wa kwake. Na vile vile kuna wakati ambapo namuona anamwachia master kidogo aone master na nini kilichobaki, lakini master naye ni mjanja sana, amuoneshi kila kitu. Ndio kwa sababu umesema mwenyewe kwamba inafika wakati unashangaa, huu tumemwona kwamba anakwisha sasa, lakini anapata tena upepo wa pili, na anampa shida kidogo Mfaume. Kwa hiyo anafanya pambano liendelee na linaburudisha.
Unanifanya nianze kuamini katika yale madela. Jimmy, sikutaka kuamini na naendelea kutokuamini, lakini sasa naanza kuona huku kuruka ukuta huku
Kulikuwa na maana yake.
kulikuwa kuna maana yake. Kwa sababu angalia unavyomwona, unaona kabisa anapigwa ngumi nyingi, lakini bado anarudi kama vile hajaguswa na bado yuko mkavu, hana uvimbe.
Ndio kwa sababu refari hajasimamisha pambano, kwa sababu ukipigwa na ngumi zaidi ya 6 kufikia 8 bila kurudisha au bila kuonekana kwamba unaweza ukajilinda, refari anaweza akasimamisha pambano. Lakini namuona Pengo kwa sababu ya uzoefu wake hawachi hicho kitu kitokee. Akiona amevamiwa sana na yeye anavuta pumzi ya kwake kidogo, anarudi, anatoa combination, anamdanganya refari au anamhakikishia refari bado nipo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sisi tunaoangalia pambano zuri, tunaona style mbili tofauti, master na mwanafunzi. Singeweza kuomba kitu kingine cha ziada. Nafurahia sana mpambano.
Kweli mpambano umetenda haki. Naweza tukaona na Mfaume kama vile anataka afanye timing, anataka kumtesa, kama vile kutaka kumtesa kwamba bwana Kichapo kwanza nakupiga na kulainisha, alafu sasa ndo nitamaliza kazi. Na unaangalia Pengo ni kama vile anapeleka ngumi ambazo hazina nguvu, ingawa yeye ana ngumi mbili tatu anazohesabu point.
Unajua Pengo anamwachia kidogo, ashamfahamu Mfaume kwa muda mrefu, kwa hiyo anamsubiri akishamaliza combination zake, anachofanya Mfaume ambao ni kosa kwenye boxing, unarudi nyuma, yani kama unatazama ulichofanya.
Unajua umepiga combination nzuri kwenye boxing unasema admiring your work. Yani unapiga 1 2 3 1 2 3 4 alafu unarudi unasema ah, umeona, yani kama unauliza mashabiki umeona nilivyotoa combination zile. Ni kitu ambacho kuna maboksa wengine wana mazoea lakini kinawagharimu vile vile, lakini kwa sababu wanafahamiana sidhani kama kuna hatari ya kitu kama hicho kutokea. Lakini kumbuka nilichokwambia, bondia ambaye anaonekana ameshambuliwa katika raundi zote na anachukua ngumi nzito, lakini bado yupo yupo na referee hajasimamisha pambano, ni hatari sana. Kitu chochote kinaweza kikatokea.
Naona watu wana stance ya aina moja, mguu wa kushoto huko mbele.
Ndio wote ni wanaitwa orthodox.
South Orthodox.
Orthodox unatanguliza mkono wa kushoto, mguu wa kushoto mbele. Jab ya kwako inakuwa ni mkono wa kushoto, na southpaw ni kwamba wewe ni kuwa unatumia mkono wa kulia unaosogea mbele, alafu jab ya kwako inakuwa ni mkono wa kulia. Au ndio southpaw ambao ni kama lefty unaita, unatumia mkono wa kushoto kwa sababu mkono ambao wenye nguvu wa kumalizia ndio unakaa nyuma, jab ndio unakaa mbele, ambao ndio mkono mwepesi kidogo, lakini inategemea na style yako mwenyewe. Kuna wengine ambao wana switch katikati, ana switch from southpaw to orthodox au from orthodox to southpaw.
Kwa hiyo uwezo ukajua nani jab inakuwa kwa pande gani kwa wakati wote, anabadilisha
Ni kitu kigumu lakini kufanya kwenye boxing ukiwa ni watu wachache sana. Roy Jones Jr ndio alikuwa anafanya vile, na maboksa wengine wachache sana ambao wanaweza wakaswitch katikati ya pambano from southpaw to orthodox au orthodox to southpaw. Unaona kama nilivyokuwa nakwambia, zimebaki sekunde kama 10, tunamuona kwamba tena amepata upepo au pumzi mpya.
Pengo.
Pengo yupo yupo bado, jab ya kwake sio mbaya, movement ya kwake sio mbaya, miguu yake inaonekana inaanza kupata nguvu kwa sababu anajua anaelekea katika raundi ya 10 na nia yake inatimia kwamba sio knockout.
Haya bwana.
Ni mpambano mzuri sana, nimeupenda na kadri raundi zinazidi kwenda unakuwa unatoa burudani zaidi.
Mimi ila nimefurahishwa na refari wa pambano hili na nimefurahishwa na mabondia wote kukumbatiana hivi. Umepaona katika raundi ya ngapi wamekumbatiana?
Ni kama tulivyosema style zao ni perfect for each other wanasema. Yani style zao, unajua Waingereza unasemaje, ama watu wa boxing unasema styles make fight. Yani style ndio zinazotengeneza mpambano.
Pambano ya
Ya we style yako na style yangu zikikubaliana, bonge ya fight.
burudani
Kwa mfano style ya Frazier ilikuwa imeundwa kwa sababu ya Muhammad Ali, na style ya Muhammad Ali ilikuwa imeundwa kwa sababu ya Frazier.
ya Frazier
Kwa hiyo wakikutana pale, burudani sana. Ndio kwa sababu mapambano yao yalikuwa na mvuto sana, na walipigana mapambano matatu na yote yalikuwa mazuri.
kabisa. Na nataraji na sisi tutaandaa pambano moja, sisi tutamleta nani hapa? Ungependa nani aje kupigana?
Mi nadhani nilikuwa nategemea pengine tungeweza kumconvince Floyd Mayweather aje na Manny Pacquiao marudiano, lakini kwa sasa sijui kama pengine
Usijali, tutalifanyia kazi. Wasipopigana waje hata kutembea, watu hamasishe tu, wafanye clinic.
safi safi sana, safi sana. Hapa tu mimi nakuamini kwa mambo kama hayo.
Itawezekana.
Milima na mabonde utavuka tu.
Raundi ya 10 usiku wa vitasa, Habibu Pengo kwenye bukta ya blue akipambana na Mfaume Mfaume ndani ya bukta nyeupe. Leo hii sijui nani atarudi na Kigoma, mambo sijui ataishia hapa au namna gani vipi, lakini mabondia wenyewe wanaonekana kukubaliana na kuheshimiana sasa hivi, tofauti na vibweka ambavyo walikuwa wanavifanya kuanzia mwanzo walivyosaini mkataba na pale walipokuwa wanapigana mikwala, lakini kila raundi zinapokwenda naona heshima inazidi kuongezeka.
Heshima ipo kwa kila bondia. Unapoingia ulingoni na mpinzani mwenzako lazima umpe heshima. Hata kama umemzidi kiasi gani. Kwa sababu gani? Ule ni mpambano, ana ngumi mbili na wewe una ngumi mbili, miguu miwili, kwa hiyo heshima lazima utoe. Na vile vile hata unapoona ule upinzani mkali unapotokea baada ya pambano, wanakumbatiana, wengine wanasalimiana, wengine hawafanyi hivyo na uhasama au upinzani unazidi kuwa. Na saa zingine ni kwa sababu ya kupromote mchezo tu ili mashabiki wengi waje waweze kuja. Hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa nakwambia.
Na nadhani Habibu Pengo akafanya kosa kubwa sana Baada ya Mfaume Mfaume kuonekana kuwalalamikia watu wa kona yake kule, kwa sababu kuna mtu wa kona yake akaongea kitu, yeye akafocus kwenye kona ile akasahau kama yuko katika ngumi. Kuna mtu anamwambia anataka knockout.
Ndio, ndio vitu ambavyo vinavyotokea katika michezo, mapambano kama haya hivi, unaona sasa
Watu wa nje ni wepesi kusema knockout.
Lakini wewe upo kwenye ulingo na huyo unayesema atolewe knockout. Kama nilivyosema, ni ujasiri na nia ni kitu kikubwa sana kwenye boxing. Angalia raundi ya 10 sasa hivi. Nani alitegemea kwamba Pengo angekuwa katika condition ya aina hiyo? Yupo, mikono yake bado iko juu, amepokea ngumi nyingi sana za mbavu na tumbo na kichwa. Mfaume amemsumbua sana na jab. Mfaume movement yake ni nzuri zaidi ya Pengo. Jab ya kwake inaingia kichwa, tunakiona kinarudi nyuma cha Pengo, lakini yupo tu, mikono iko juu. Raundi ya 10 zimebaki sekunde 50 na pato tabiri wako sasa hivi unakwenda na maji, lakini katika boxing huwezi kujua sekunde 43 au 40 ni nyingi mno.
Mimi nishakubali, nilisema yale madela nimeelewa. Madela nimeelewa sana kile ambacho kimejitokeza katika yale madela, lakini bado namuona Mfaume Mfaume anacheza kiduku na Pengo akiwa anaenda, lakini sidhani sana kile ambacho alikuwa amekitarajia kwa Pengo ameweza kukitimiza kwa 100%.
Nadhani sasa hivi ni Mfaume kuona kwamba hawezi kumknock out Pengo, na kwa sasa hivi ni kwamba aburudishe, afurahishe na ajifurahishe na yeye mwenyewe, na atoke akiwa na hadhi yake bila kuumia sana.
Well, utabiri wangu nilishasema kwamba nimeona madera yale, nimeamini kilichojitokeza, lakini Jimmy, sisubiri kile ambacho, lakini namuona Pengo anakumbatiana na Mfaume Mfaume, lakini nilikuwa nataka kuangalia kocha Ramaja yuko hapa pembeni, ni kocha wake ambao alikuwa naye, hao wote alikuwa nao katika timu moja kabla ya kuondoka kwenda katika timu nyingine. Fair inaonekana kuwepo kwamba upinzani, maneno, vibweka tumepeana, lakini mchezo umekwisha na ameweza nadhani kuwa disappoint au kuwashangaza sana kambi ya Mfaume Mfaume kwa kuto kudondoka katika mchezo kama walivyokuwa wamekitarajia.
Usiku kama huu Patrick, ni usiku mzuri sana kwa boxing. Aliyepata faida hapa ni boxing na mashabiki. Pambano ambalo watu walikuwa wanasema bwana alifai, mmoja mmemuonea, mmoja mzee, jamani, mmoja anaondoka, mwingine anaingia, umri, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini unaona, nimekuambia katika boxing nia, dhamira, nia na ujasiri ni kitu kikubwa sana, ndio kilichomweka Pengo hadi raundi ya 10, na mimi nampa hongera zake, ingawa nitashtuka sana, nitashtuka sana nitashtuka sana majaji wakimpa Pengo, nitashtuka sana.
Kwa usiku anataka kushtuka. Kwa usiku anataka kushtuka.
Nimesema sana, nimeshashtuka, lakini hii itanishtusha sana kama Pengo akipewa.
Tunataka rematch nyingine. Tunataka rematch. Si unajua tukitaka rematch inakuwaje? Tunatoa draw.
Siasa na biashara za boxing.
Za ngumi unazijua jinsi zilivyo.
Lakini tuwe pia vile tuwaheshimu mashabiki vile vile.
Haya, tumsikilize MC na tuone Jimmy Kabwe atapata surprise nyingine au mambo ni kama vile ambavyo tumekuwa tukifikiria huku juu.
Na Diwani Masaburi wa Ukonga, tunakuomba kwenye ringi. Diwani kutoka Ukonga Mheshimiwa Masaburi na Mheshimiwa Hamisi Lisu, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba kwenye ringi.
Unaona mimi naye?
Mabibi na mabwana, pambano limemalizika. Tunasubiri matokeo tuweze kumpata mshindi kati ya bondia anaitwa Mfaume Mfaume na Habibu Pengo. Chukua mkanda. Wale warembo tunaomba kwenye ringi, warembo. DJ kamatia, DJ kamatia. Naomba utulivu kwenye ringi tupange matokeo. Naomba utulivu kwenye ringi tutoe matokeo. Naomba wasiohusika, mafande, naomba unishushie watu kwenye ringi. Naomba wasiohusika washuke kwenye ringi. Siwezi kutoa matokeo bila kushuka watu. Naomba wabakie masekandi wawili tu kwenye ringi, wengine washuke kwenye ringi.
Masekandi washuke kwenye ringi. Naomba watu wote washuke kwenye ringi. Sitaji matokeo bila kushusha watu kwenye ringi. Naomba watu wawili kwenye ringi tu, wengine washuke. Naomba watu wengine washuke kwenye ringi, wabakie watu wawili tu. Wasiohusika washuke kwenye ringi. Naomba wasiohusika washuke kwenye ringi. Jamani, tunaomba wasiohusika washuke kwenye ringi. Okay, studio kamatia. DJ. DJ kamatia. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, mabibi na mabwana. Sasa naomba msogee nyuma, naomba msogee nyuma, naomba msogee nyuma, naomba msogee. Okay. Pambano la raundi 10, ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Bondia, pambano la raundi, pambano la raundi 10, ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Referee anaitwa Yasini Osazi Abdalla. Jaji namba 1 anaitwa Yahaya Kiokote. Ametoa pointi 92, red corner, blue corner ametoa pointi 98. Jaji namba 2 anaitwa Omari Yazidu ametoa pointi 91, red corner, blue corner ametoa pointi 99. Jaji namba 3 Modest Rashidi ametoa pointi 91, red corner, blue corner 99. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Mfaume. Mfaume.
Well, Jimmy, tumeweza kusikia kama ambavyo ulikuwa umetabiri, mshindi kwa pointi nyingi, bingwa Afrika Mashariki na Kati, uzito wa kilo 62 ni Mfaume Mfaume ambaye alionyesha kupigana vizuri kuanzia mwanzo wa pambano hili mpaka mwisho wa pambano hili, akichukua mkanda wake na kuonyesha furaha aliyokuwa nayo, na ningetamani sana Masudi kama angepanda pale pale juu kuweza kumsikia anaongea nini Mfaume Mfaume.
Mimi nilikuwa sina shaka kabisa kwamba mpambano huu raundi 10 Mfaume alikuwa juu, nadhani amechukua raundi zote isipokuwa kuna raundi kama 2-3 hivi za katikati pale ambazo singeweza kutoa uamuzi kwamba nani amezichukua, kwa sababu kuna raundi nyingine Mfaume alikuwa anacheza cheza sana. Na watu wanasema saa zingine unacheza na chakula chako sana. Lakini sikuwa na shaka kwamba ndiye ndio mshindi, na kama tulivyodhihirishiwa na majaji, uamuzi hauna utata wa aina yoyote.
Niwashukuru pia
Yes.
Ushindi ni kwa Mfaume.
Yeah, naona Pengo akiwa na uchungu.
Akiwa analia kwa uchungu mkubwa sana. Uweza kushangaa kwamba ameweza kuvumilia ngumi zote zile, lakini hebu tusikie nini ambacho kinazungumzwa na Mheshimiwa Masaburi kule.
Na nimuombe sana aendeleze kipaji alichokionyesha Bwana Mfaume, na wengine tuige, lakini kwa wale tulioshindwa basi tusikate tamaa. Siku si moja, kama leo hujabahatika, siku nyingine utabahatika. Lakini kwa ujumla ni wasifu sana marefa, wameendesha vizuri pamoja na wote walioshiriki katika kuandaa mashindano haya. Asanteni sana.
Okay, kwa haraka haraka kidogo Mfaume wasalimie mashabiki.
Na hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana. Na kwanza kabisa ningependa kumshukuru Muumba, Mungu Baba, kwani yeye ndio mweza wa kila kitu, kwa sababu
Naam.
tumejiandaa katika maandalizi haya ya mechi katika changamoto kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuvumilia changamoto zote katika mazoezi na mpaka leo kufanya vizuri. Pili, nawashukuru watu wote walionisapoti. Na tatu, ili naomba yani mimi kama mimi binafsi kabla sija nimesema mwezi kwa sababu na uwezo naweza nidhamini kunipeleka nje au kuniletea mabondia wa nje, kwa sababu ndio mzuri na nafanya vizuri. Na asanteni sana.
Naam, Mfaume, umeweza kumsikia Jimmy jinsi ambavyo anachotaka. Anasema sasa hivi level moja amepita, anaomba apate mapambano ya nje au aletewe mabondia kutoka nje ya Tanzania kwa sababu ana uwezo wa kupigana vizuri na ana uwezo wa kuweza kutumia umri wake aliokuwa nao kuweza kufanya vizuri na kuipatia taifa.
Sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri, nilishawahi kuwa naye gym takriban miaka zaidi. Nipige wapi? Ndio maana alikuwa na cover up yake nzuri. Kikubwa ningependa kumpongeza, amejitahidi na amefanya vizuri. Kama angekuwa Habibu Pengo hatujatreni kwa baba mmoja, angekuwa bondia mwingine hapa tayari kashazima mapema. Nampongeza sana Habibu Pengo.
Wanasema mlikuwa mna ushindani mkali sana hata mkiwa nje ya ulingo. Pengine leo hii imedhihirisha kitu gani? Mlikuwa mnakumbatiana hapa mnafurahi tu.
Ya, hii ni game, hii ni game, sio vita. Na huu ni mchezo, kwa hiyo fair play. Mchezo wote sio mpira tu, sio basketball, hata ngumi ni fair play. Hata mtu kama anakupasua, anakuumiza ni fair play. Kikubwa zaidi, asanteni sana kwa wote mlioni support.
Unamhitaji nani sasa katika pambano lako linalokuja?
Kama nilivyosema, kikubwa zaidi kwa hapa Bongo nishakutana na mabondia wakali, ndio maana nimetoa ombi, naomba Azamu nidhamini kwa kunipeleka nje nikaendelee kulitangaza taifa, au la waniletee mabondia wa nje niweze kuwapiga, kwa sababu kwa hapa Bongo naona nimemaliza.
Mshindi huyo Mfaume kwa leo akishinda ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, lakini tunaye hapa moja kwa moja Habib. Pole sana kwa mchezo, unaonyesha ulikuwa ukitoa machozi ukilia. Nini tatizo? Sogea Habib. Sogea Habib, karibu hapa ili watu wa Tanzania waweze kusikiliza. Ulikuwa ukitoa machozi, nini tatizo?
Nashukuru Mungu kwa kucheza vizuri, nimepoteza. Nitajipanga upya. Naomba pambano la marudiano. Najua nimepoteza kwa sababu sema naomba pambano la marudiano tuweze kurudiana. Najua nimepoteza kwa sababu gani. Sema nashukuru Mungu, watu wote walionisupport, wakubwa zangu wa Bongo Beach, nashukuru Mungu kwa kupoteza. Sema naomba pambano la marudiano.
Unaonyesha kwamba ulikuwa unashindwa kuzuia hata pale kurusha ngumi ulikuwa uwezi wakati mwingine. Nini hasa tatizo lilikuwa wapi?
Hakuna mtangazaji, yani sikufichi, mechi yenyewe nimecheza kwa wakati mgumu sana. Yani sikufichi, nimecheza kwa ujasiri na kwa uvumilivu mpaka raundi ya nne, mimi mikono yote nguvu hakuna, hata sijui kwa sababu gani. Sema nimecheza kwa uvumilivu na kwa ujasiri wangu mpaka nimemaliza. Sema naomba pambano la marudiano.
Unaomba marudiano. Asante sana.
Nataka turudiane tena. Mdhamini wote akitokea atoe mechi tuweze kurudiana tena.
Sawa sawa. Naam, ni Habibu Pengo huyo, na moja kwa moja nikurudishe kwako matangazo haya kwako Patrick Nyembera, na bingwa amepatikana, Mfaume bingwa wa Afrika Mashariki na Kati hii leo katika uwanja wa Kinesi. Kwako Patrick Nyembera kutamatisha matangazo haya.
Asante sana Gilbert Johannes kwa mahojiano mazuri na kile ambacho umeweza kukifanya kwa kuongea na mabondia wote wawili na kila mmoja akitoa la kwake la maoni. Jimmy huwa anasema mara nyingi huwa aamini sana pale bondia anapotoka na kuweza kuongea mpaka atakapokaa na kuangalia pambano. Lakini Jimmy, hali ndio kama hiyo na mapambano ndio haya yamekwisha. Labda neno moja au maneno mafupi kwa wale ambao wanaangalia pambano Kule nyumbani wakifuatilia na kile ambacho Azam TV wamekifanya usiku huu, usiku wa vitasa, kwa kuleta ngumi nyumbani kwa wenyewe, nyumbani kwa wapenda ngumi, nyumbani au geto ambapo ngumi inaheshimika na ndio sehemu ya mchezo pendwa.
Mimi kama mpenzi wa ngumi kusema kweli, Patrick, hii ni siku kubwa sana kwangu na ni siku ya furaha. Hii ni kama ndoto. Vitu kama hivi vinapoanza kujitokeza na